Jambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Baadhi ya wabunge wa mrengo wa CORD wameonekana kutoridhishwa na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mpango wa kununua sukari ya bei rahisi kutoka Uganda. Wakiongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, wabunge hao wamesema kuwa hatua ya rais haitasaidia juhudi za kufufua sekta ya uzalishaji sukari hapa nchini.
A decision like the one the president has made would have been acceptable to us as members of the opposition if it had followed the due process. The due process is as follows: that before a president appends his signature on any protocol in the East African community, that must be preceded by a high-level meeting amongst the permanent secretaries who make recommendations, the permanent secretaries of the partner states in the community, who make recommendations to the Council of Ministers, who deliberate and again improve on whatever the high-level meeting amongst permanent secretaries has decided.
Kwingineko, maafisa wa polisi waliokamatwa kwa tuhuma za kumwachilia mshukiwa wa wizi mjini Nakuru wamefikishwa mahakamani. Maafisa hao walijipata taabani mnamo wiki iliyopita ilipogunduliwa kwamba mshukiwa wa wizi waliyekabidhiwa na raia alikuwa ameachiliwa bila uchunguzi thabiti kufanyika. Inadaiwa kuwa mshukiwa huyo alikuwa amepatikana na mkoba uliokuwa miongoni mwa vitu ambavyo mwakilishi wa wadi kaunti ya Baringo Cynthia Jerotich alikuwa ameibiwa. Polisi hao wamekana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 80,000.
I called you for Mr. Munyiri for who appears for the
So now everybody's parallel here.
This case begins.
Sort yourselves out. Ngojeni kidogo probation officer akuje.
Utaitwa tena
situation.
Yes.
In that, Your Honor, the two accused
10 mwezi huu huko Kapcherkol.
Save for where there are compelling reasons not to.
this person, the court grants there is no risk of them. So Your Honor will be requesting the court to be
Hassan Chesebe, ni ukweli ama ni uongo? Kawa Munandi
Uongo.
No cash bail of 30,000.
ama pesa taslimu shilingi 30,000 kila mmoja wenu.
So hearing will be on 24th of September, creation 20th of August.
Tarehe 24 mwezi Septemba, kesi kusikizwa kutajwa tarehe 20 mwezi huu.
Mikakati mbalimbali ya kupambana na ugaidi imetolewa katika kongamano la 46 la mataifa wanachama wa Jumuiya ya Madola. Wabunge wa Kenya na Nigeria wamesema kuwa changamoto kuu ya vita dhidi ya ugaidi ni ufisadi.
Extrajudicial killings will only harden or create negative thoughts about governments. I said governments are expected to deliver public goods, including security as a service. Paramount. Security is paramount. It's the responsibility of government to provide security. But it can't do it alone without the goodwill of the people they serve or governments serve. All I meant was, you'll rather deal with the communities and engage them directly than using what I had called a state-sponsored violence. And that is what I meant essentially by winning the hearts and minds of the local populace to deal with these terror gangs. Government can't fight it alone. You need the goodwill of the population.
Tukiingilia masuala ya uwiano humu nchini, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa imewaomba viongozi wa makanisa kukaza kamba katika kuhubiri umoja na amani humu nchini. Akikutana na muungano wa viongozi wa makanisa mapema leo, mwenyekiti wa tume ya NCIC Francis Ole Kaparo amesema kuwa tume hiyo itawekeza kwenye miradi ya kupalilia amani katika maeneo yaliyoathirika zaidi na vita vya kijamii kama vile Marsabit, Baringo, Samburu na Isiolo.
Needed to call the evangelical churches Because they may not be part of NCCK, they may not be part of Interfaith, they may not even be part of the Catholic Church and things like that, but they are a major segment in our society. They have a big following and they have a good representation across the country. So it is enlarging the people we have been working with, is bringing more people together and enlarging the team so that the message can go out there through many avenues. Number two, NCIC is a very small organization. It is not present in the counties. Forget about the districts or the villages. And therefore, it cannot have the same reach as these other organizations. So it is also another good way in which NCIC can reach out to the Kenyans through other partners. So we are bringing this organization to us, EAK to us as partners in this group.
The church believes in working together with government. There can never be peace in a nation if we are not united. And that's a message which the chairman and the team are sharing with the pastors so that we help, because we do know the church is the conscience of society, and we know we have the people with us. And therefore, to me, this was a very important seminar, a very important forum, where the commission, under the able leadership of Mheshimiwa Kaparo and the commissioners, together with the church leadership, are coming together to say, what can we do to ensure that the vision of the Cohesion and Integration Commission becomes a reality, which is actually also rooted in the scriptures.
Ile damu ambayo imetunganisha ni nzito na ni bora kuliko mipaka inayotenganisha, kuliko siasa inayotenganisha, kuliko madini yanayotenganisha. Nauliza Wakenya, kama vile bwana mwenyekiti amezungumza uwazi pamoja na viongozi wa dini, tukaweze kuwa na umoja na tuungane pamoja, kwa sababu tumeunganishwa pamoja, tusitenganishwe na vitu vingine.
Hatimaye asilimia kubwa ya Wakenya waliridhishwa na makaribisho aliyotoa Rais Uhuru Kenyatta kwa Rais wa Marekani Barack Obama wakati alizuru Kenya mwezi jana. Kulingana na matokeo ya utafiti wa shirika la Strategic Africa, Kenya imejizolea sifa kimataifa kwa kuzitumia vyema sera za mahusiano wa mataifa wakati wa ziara hiyo, huku msimamo wa Rais Kenyatta kuhusu ushoga ukiungwa mkono na Wakenya wengi. Hata hivyo, Wakenya wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kukaza buti katika vita dhidi ya ufisadi na ajira kwa vijana. Mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia, taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii ambayo utazipata kutoka kwa Leo Mashinani ukiwa naye Mary Kilobi. Endelea kuwa nasi kwenye KTN News.